Lorna Ambiero, mwanzilishi wa mchezo ujulikanao kama Femme Combat Fest. Mchezo huo utasaidia kukuza talanta miongoni mwa wanawake. Mwanaspoti mwenza Robert Chacha alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wapenzi pamoja na mashirikisho ya mchezo wa martial art ya wanawake walizindua mchezo huo almaarufu kama Femme Combat Fest 2024 hapa jijini Nairobi. Kulingana na Lorna Abiero ambaye ni mwanzilishi wa mchezo huo ambao ulileta pamoja mashirikisho ya masumbwi nchini, martial art itasaidia wanawake kujilinda wanapokumbana na hatari katika jamii. Hii inajiri siku tu baada ya visa vya mauaji vya wanawake nchini kushuhudiwa.
With the rise of femicide and gender-based violence, for sure martial arts is one of the key skills that any woman, any girl would love to be equipped with. So Femme Combat Fest is meant to teach martial arts and empower women to join martial arts.
Mshindi wa mshipi wa WBF Fatuma Zarika anahimiza wanawake haswa wasichana kujitolea kimasomaso kwenye mchezo huu wa ndondi kwani una nafasi kubwa katika jamii.
I think ina struggle bado, lakini niko sure bado tuko hapa sababu si ni watu wenye ambapo tumekuwa kwa boxing kwa muda mrefu na bado tuko hapa tunaendelea kupigana, unaona. So niko sure bado ina struggle na bado tu wasichana wanakuja at least, hata kama wanakuja polepole lakini wanakuja.
Kwa upande wa wachezaji wa mchezo wanarai serikali kuwekeza zaidi kwenye mchezo wa masumbwi pamoja na ndondi kwani una nafasi kubwa katika ukuaji nchini.
People should embrace it, plus the government aingilie kati, because sahi kumekuwa na so many things, femicide, kumekuwa na many things sana. So sahi people should embrace it, at least they should know how to embrace the, nini, to defend themselves, because kumekuwa na so many cases.
Robert Chacha, Safu ya Spoti.
Asante Chacha kwa taarifa hiyo.